Naitwa Herman Glorious Msuwa, ni kaimu mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Lengo la ziara yetu hapa kwenye eneo la Mwananyamala ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma inaratibu wiki ya utumishi wa umma kwa mwaka 2019 kama inavyofanya katika miaka mingine. Na sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tunaadhimisha siku hii wiki hii sambamba na waajiri wengine. Wiki hii imeanza tarehe 17 mwezi huu na inaishia tarehe 23. Sasa maadhimisho hayo yanafanyika kwa watumishi wa umma kuonyesha shughuli zinazotekelezwa na watumishi wa umma, ikiwepo na masuala ya uwezeshaji vikundi vya vijana, wanawake na walemavu. Maelekezo ya serikali ni kwamba kila halmashauri zinatakiwa zitenge 10% ya mapato yake kupitia vyanzo vya ndani, ili kiasi hicho kielekezwe kwenye kuwawezesha vijana, wanawake na walemavu. Kwa hiyo na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam imetekeleza hilo, inatenga fedha kila mwaka kwa ajili ya kuwezesha makundi hayo niliyoyataja, na katika mwaka huu wa fedha imetenga fedha kiasi cha shilingi milioni 853 kwa ajili ya kuwezesha vikundi hivi. Fedha hizo zimeshagaiwa kwa vikundi, na tuna vikundi tangu 2015 ambako tulianza kurejista vikundi hivi. Tuna vikundi 15 vyenye jumla ya wanufaika au wanakundi 62. Sasa hao tumeshawapa hizo fedha. Baada ya kuwapatia hizo fedha, wameanzisha shughuli zao za uzalishaji. Hivyo vikundi hivyo, maana kuna vikundi vya uzalishaji vya usindikaji vyakula, na nyie ni mashuhuda, tumetoka huko, tumetembelea, tumeona. Lakini kuna utengenezaji wa bidhaa kama sabuni, mmeziona kule. Kuna mafuta tumeshaona kule, tumeona viwanda, tumeona ushonaji na kwa ujumla wao hawa tunawaita wajasiriamali wadogo. Sasa baada ya kuwapa zile fedha, na kwa sababu tunafanya shughuli hizi katika mazingira shirikishi, kwa hiyo tumekaa nao tukaja kuona kwamba kuna umuhimu sasa wa kuwaanzishia maeneo ya kufanya shughuli zao hizo. Kwa hiyo hapa tuliko katika majengo mnayoona ambako tumepitia na katika hizi nani tunaita ni eneo la viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo hao wanaotokana na makundi hayo tuliyoyataja ya vijana, wanawake na walemavu. Jengo hili linaendelea kukamilishwa, halijakamilika, ujenzi unaendelea. Lakini kwa nini sasa hao wameingia hapa? Ni kwamba wajasiriamali walikuja wakaleta ombi lao kwamba baadhi ya shughuli zao kwa hatua ambayo jengo hili limeshafikia, hatua ya kujengwa, wameona kwamba kumbe wangeweza kufanya kazi zao na wakaanza kufanya kazi zao katika mazingira haya ambako bado hatujakamilisha ujenzi kwa 100%, kwa sababu saizi hapa kuna miundombinu ya maji yamefikishwa, yako jirani, lakini pia kuna umeme, kuna ambao unahitajika kwa ajili ya baadhi ya viwanda. Maanake unapoongea viwanda huwezi ukaacha masuala ya umeme na maji, lakini vyote hivi vipo kwa sababu mkandarasi anaendelea. Kuna wengine sasa wale ambao hawahitaji hivyo vitu kwa kiasi kikubwa, wao tayari wameshaingia na mmeshaona nyie kama mashuhuda pale kwamba Okay, kumbe linawezekana kufanyika jambo hili, na sisi kama jiji la Dar es Salaam tumefanya. Sawa, kumbukumbu ni kwamba vikundi hivi 15 ni kwa ajili ya eneo hili la Mwananyamala, lakini vinapatikana hapa kwenye eneo la Mwananyamala, isipokuwa tu jiji kama jiji tayari imeshasajili vikundi 203. Sasa ukiachia sasa plani hii kwa hatua hii ambayo tumefikia hapa, katika mwaka ujao wa fedha, jiji lina mpango pia wa kupanua shughuli kwa sababu wahitaji ni wengi. Sasa na sisi tumeliona hilo, tumeplan sasa kufanya mambo makuu matatu. Kwanza kuna kujenga eneo la utawala, kujenga eneo la utawala, alafu utajengwa kituo cha mafunzo kwa wajasiriamali, alafu na jambo la tatu ni kwamba viwanda viwili tena. Sasa kwa kufanya hivyo, maana yake idadi itaongezeka. Kwa hizo ndio plani za jiji na tumejipanga kufanya hivyo. Yeah. Kwa tasnia ya habari, kwa sababu tumepita, tumezunguka, tumepita katika viwanda hivyo, mmeviona na mmeona shughuli ambazo zinafanywa na wajasiriamali. Nadhani nyie ni mashuhuda kwamba bidhaa zao ni nzuri, lakini changamoto kubwa tulionayo ni kwamba eneo hili ambalo ni la viwanda, eneo la viwanda vidogo hapa Mwananyamala halijatangazika sana. Kwa hiyo tuombe watu wa media, watu wa tasnia ya habari, msaidie kutangaza kwamba eneo hili sasa lina bidhaa hizi ambazo mmeziona hapa, vijana wahamasike na watu wananchi wahamasike waweze kuja kupata hizi huduma. Ni huduma nzuri sana mmeziona. Yeah.
Na labda pengine unaambia nini sasa, ama unatoa wito gani kwa wakazi wa Mwananyamala? Maana eneo wanalo, lakini pengine watu wa eneo hili hawafahamu kama kuna vitu kama hivi.
Ni kama nilivyotoa maelezo ya awali kwamba wananchi wakazi wa Mwananyamala pamoja na wakazi wa jiji la Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, nawaambia kwamba hapa kuna bidhaa muhimu zinazalishwa na wajasiriamali, vijana, wanawake na walemavu. Kwa hiyo tunawasihi na kuwashawishi waje waweze kupata huduma hizo hapa. Yeah.
Naitwa Rusi Festo. Mimi naitwa Rusi Festo Mwizarubi, ni mwanamke mjasiriamali nayetengeneza na kuuza dawa zote za usafi. Natengeneza sabuni za kudekia choo, natengeneza multipurpose cleaner ambayo ni sabuni inafaa kwa matumizi yote. Natengeneza stain remover kwa ajili ya kung'arishia masinki na tiles. Pia tunatengeneza sabuni za magadi na sabuni za kuogea. Ni mwanamke mjasiriamali. Naishukuru serikali ya awamu ya tano kwamba ni mnufaika wa mikopo ya halmashauri ya jiji. Nimepata milioni 3 ambazo zinaniwezesha angalau kufanya mambo yangu yasogee. Na sio mimi tu, mimi na wanawake wenzangu na vijana ambao wako eneo hili, asilimia kubwa ni wanufaika wa hayo mambo. Labda ombi langu ni kwamba maana ya kiwanda, kiwanda ni uzalishaji, lakini uzalishaji bila mnunuzi bado. Kwa hiyo natamani tupate wateja. Na wateja tunawapataje? Tunawashukuru nyinyi mlivyokuja, na imani taarifa zitawafikia watu wengi. Kwa hiyo na nyinyi wenyewe ili mjue ubora wa bidhaa zetu, nitamani mkitoka hapa basi muingie vyumbani ili muanze kununua. Na mkiona ubora wake mtausimulia kwa uhalisia kuliko kuona tu kwa macho. Karibuni sana Mwananyamala viwandani.
Ndio, kwa majina naitwa Seif Jumanne, nipo hapa viwanda vidogo vya halmashauri ya jiji, ni mzalishaji.
Labda inaelezwa kwamba licha ya kuwa kuna viwanda eneo hili, lakini watu wengi hawafahamu. Labda pengine ungetoa wito gani kwa wakazi wa Mwananyamala, lakini pia Dar es Salaam kwa ujumla?
Kwanza ningependa niwaambie wananchi walioko maeneo haya, walioko Dar es Salaam na hata walioko mbali na mji huu wa Dar es Salaam. Hivi viwanda vilivyofunguliwa ni viwanda vya Watanzania wenzao na ni viwanda ambavyo vinatengeneza bidhaa zilizo za uhalisia kabisa. Na uzuri pia na bei inakuwa ni bei ambayo ni ya kawaida na ni bidhaa nzuri. Kwa hiyo ningewaomba waje, iwe ni kwa kununua, kwa ajili ya kujifunza, kupata mawazo mapya. Hii ni sehemu sahihi sana, kwa sababu ukiangalia hata sisi hivi tunavyovimiliki hatukuwa navyo. Kwa hiyo kama wao wakija, nao itakuwa na nafasi kubwa.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.